Kikubwa kwako wewe kadiri ambavyo utakichukulia, na kichwa chake kinasema mtoaji anapungukiwa ama anaishiwa. Mtoaji anapungukiwa au anaishiwa. Nataka nifundishe kipengele ambacho inawezekana kikakupa nafasi fulani ya kujua ama kupata nguvu ya kupata kitu katikati ya kile ambacho unahitaji. Kwa maana kuna namna maisha ya kiroho yamekuwa kwa watu tofauti na namna ambavyo tunadhani, na ni kwa sababu imani za wengi tuliopo ni tumerithi kutoka kwa watu fulani au kwa wazazi fulani kuwa hapa tulipo. Kwa hiyo kuna muda tunaangalia yale ambayo wazazi waliyataka kwa sehemu ya nafasi ya maisha yetu, na ndio maana kuna wakati mwingine huwezi ukaliona badiliko kwenye jambo lolote kama hakuna kitu kinachoongezeka. Na wanasema hata malezi, mifumo ya maisha duniani, advanced teknolojia, kupata uwepo wa teknolojia kubwa, utandawazi na mambo mengine yanakuja kwa sababu ya ubunifu na watu wenye uwezo wanaozaliwa usiku na mchana kupitia vitu vipya ambavyo wanavitengeneza. Kama wangebaki kuwa pale walipo, maanake wasingekuwa na kitu kingine, lakini wana mambo walifanya mpaka kufika pale walipofika na kuwa vile walivyo. Na ndio maana pia hata kwako wewe inawezekana ikawa kuna namna unaishi, lakini unaishi hivyo kwa sababu fulani ambazo zinakufanya uishi, na pengine haujakuwa na hatua yoyote ya kutoka hapo ulipo kutafuta neema fulani ya Mungu ambayo inaweza kukusaidia kwa sehemu ya nafasi ya maisha ya ushindi kwenye kile kinachokukabili. Ndio maana somo langu linasema mtoaji anaishiwa au anapungukiwa. Biblia inaeleza nini kuhusu nafasi ya maisha ya utoaji? Biblia inaeleza habari ya ukweli wa vitu ambavyo vinaonekana tokea zamani. Tukianzia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, hata ukianza ile sura ya 3 unakutana na kile kisa cha Suleiman nafikiri. Sura ya 3 kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 4 mpaka wa 9 nafikiri pale unaelezea habari ya namna ambavyo Suleimani alikutana na Mungu baada ya kutoa sadaka wale ng'ombe 1000 wa kuteketeza kwa mara ya kwanza. Biblia inasema palikuwa na ukimya baada ya nafasi yake kwa muda. Akiwa mfalme akasikia kwenda kutoa sadaka mbele za Bwana. Akatoa ng'ombe 1000 wa kuteketeza. Na usiku ule Mungu akasema naye. Yaani ni usiku ule Mungu akasema naye. Na Mungu akamtokea Suleiman akamwambia siku ile ile, akamjaza kwa namna ambavyo haijawahi kuonekana. Lakini ndio siku ya kwanza Suleiman anapokea hekima kutoka kwa Mungu, utajiri na nguvu. Lakini alitoa ng'ombe 1000 wa kuteketeza. Tusihame, tubaki hapa kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wale ambao ni watafiti wanajua, wanaangalia kile kisa ambacho kinamuhusu Eliya cha yule mwanamke wa Sarepta, mwanamke mjane ambaye naye alikuwa amebaki na kipimo kidogo cha unga. Biblia inasema Eliya akamwambia, nifanyie kwanza mimi. Nifanyie kwanza mimi. Na alipomtengenezea kile kipimo cha mkate mdogo, hakuishiwa unga kwa miaka 3 na nusu. Kuna kitu Mungu anataka kukufundisha. Unatoa sadaka ipi? Unaishi vipi? Na unamtaka Mungu kwa ukubwa gani? Kuna muda tumerundika matatizo yetu mengi mbele za Mungu, hatujarundika haja zetu. Na kwa kuwa tuna mahitaji mengi, tumekuwa ni watu wenye lawama nyingi mbele za Mungu kuliko namna Mungu anatamani atuone au tumuone. Mungu anajua kabisa tuna matatizo, anajua. Lakini na hayuko tu kusolve matatizo yetu bila kuona hatua yetu kwake. Mungu anataka kutatua matatizo yetu baada ya kuona hatua yetu. Na tulio wengi hatutaki kuangalia hatua ya Mungu, tunaangalia hatua zetu. Ndio maana utaliangalia kanisa na watu wake. Wengi ni watu waliojaa manunguniko kwa sababu ya mambo ambayo Mungu anawatendea. Kila mmoja hupeleka lawama, Mungu amenisahau, Mungu ameniacha, Mungu amekuwa hivi. Lakini hata Mungu akikutendea haukumbuki kama ni yeye amekutendea, na wala hauzioni fadhila za Mungu, ila unaona maumivu yako, mabaya yako na mapungufu yako. Basi kitu ambacho kuna muda hauwezi ukakipata kinachostahili. Ili utengeneze jina, utengeneze kitu, ili upokee kitu ambacho kinafanana na kile unachokihitaji, ni lazima usimame mahali fulani. Ndio maana tunasema Wale waliosimama kwenye habari ya utoaji hawakuwahi kuishiwa. Rudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, yule Kornelio aliyokuwa anatoa kila siku, anatoa sadaka zake. Biblia inasema ikawa saa 9 mchana wakati anasali, malaika wa Bwana akamtokea. Wale baba kihistoria, hawa wa baba au huyu mbaba hakuwahi kuishiwa wala kupungukiwa. Na nikwambie siri, watu wanasema hapakuwa na wajane wengi katika ile nchi isipokuwa yule mjane wa Sarepta. Ni kweli kwamba yule mjane asili yake ni kutoa. Ndio maana hata alipoombwa kitu alitoa. Na najua kwamba utoaji ni kitu ambacho kinaingia kwenye moyo wa mtu, lakini utoaji bila upendo haviendi. Paulo anaeleza katika maandiko yake kwamba hata kama ukitoa mali zako zote, utajiri wako wote na kila ulicho nacho, kama hauna upendo ni bure. Upendo na utoaji ni mambo yanayoambatana. Na mtu yeyote asiye na upendo hawezi kutoa, kwa sababu kutoa ni gharama. Ndio watu wanasema namna unavyoishi wewe kwenye mfumo wako inawezekana. Na tulio wengi huwa tunafikiria kuishiwa, hatufikiri kuongeza. Kwa hiyo kuna namna tunaishi kwenye mfumo wetu na Mungu ametuacha tuende hivyo hivyo, kwa sababu hatuwezi kubarikiwa. Huwezi kuzipokea baraka za Mungu ukiwa hivyo ulivyo. Mtoaji anaishiwa. Kama haishiwi, maana yake kuna kitu kipo. Na baraka kubwa za Mungu haziji kwa kuwa unazitaka, zinakuja kwa kuwa unazitafuta. Baraka za Mungu hazianzi pale zinataka zianze tu. Baraka za Mungu zina chanzo na lazima ziwe na mwanzo ili zikukute. Ndio maana Biblia inasema Yakobo akawa amezeeka, nani wanasema Isaka akawa amezeeka katika umri wake. Akatafuta namna, ana vitu vinamfurukuta ndani, anataka kuvitapika kwa watu. Akamwambia mtoto wake wa kiume Esau, nenda ukanitafutie mnyama. Unafikiri ni kazi nyepesi eh? Kuna watu waliombwa na baba zao na mama zao na ndugu zao wafanye kitu ili wawabariki, na mpaka leo unatafuta hujapata. Unanielewa? Kuna kitu mtu anataka atapike kuhusu wewe. Na akitapika unakuwa ni mwanzo wako wa hatua mpya kuanzia pale ulipo. Kuna namna Mungu anataka akukute kwenye nafasi fulani. Kutoa ni kuongezwa, sio kupungua tena. Ila tafsiri ya sisi wengi au maisha ya watu wengi, kutoa ni kupunguza, si ndivyo eh? Kwamba mtu huangalia kile alichonacho na kujikita kwenye kile alichonacho na kukionea uchungu kwa sababu anacho. Na tunasema yani mtu kama hana upendo hawezi kabisa kutoa. Sio rahisi kutoa. Kutoa sio rahisi, ni kitu kigumu sana. Kutoa sio kuomba. Kutoa ni kufanya bidii katika nguvu ya mambo ulionayo, kuachilia mambo machache au mambo mengi uliyagharimia kwa gharama kubwa bure, pasipo msaada wala gharama. Unafikiri ni kitu rahisi? Yaani ukatafute fedha huko nje kwa jasho na damu, alafu ufike uvitoe bure. Unanielewa sijui? Ndio maana watu wengi wanaona uchungu kwa kile walicho nacho. Kuna wakati unaona haiwezekani, bado wakati huo unataka kujenga, una watoto wanataka kusoma, una namna gani? Tumetangaza tu michango, utaangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mifumo ya maisha ya watu wengi. Lakini huu ni ukweli kwamba mtoaji yoyote, na wanasema inapotaka kunyesha mvua ya baraka, Mungu huwa anaanza na wale anaowaona. Kwa sababu kuna muda unaweza ukajikuta unatoa kama hauonekani, lakini si kwamba Mungu hakuoni, anakuona, ila ni ngumu kutoa. Unakusanya shilingi ngapi kwa wiki na unamtolea Mungu shilingi ngapi kwa wiki? Lakini matatizo yako yana ukubwa gani mbele za macho ya Mungu kuliko kile unachokitafuta? Na nani alikuambia fedha huwa inatosha kwenye maisha yetu? Jamani, tushaye kutafuta fedha ikaenea. Fedha haiwezi kumaliza matatizo, wala huwa haienei kwenye mikono. Na hata wewe una hoja ya kumwambia Mungu, najua kwa sababu hiki ni kidogo siwezi kukutolea, ngoja uniongeze ongeze. Ukishaniongeza hata kidogo tu, nikiwa na kabalance Baba, nitakuwa nakutolea. Si ndivyo tunavyoenda mbele za Mungu? Lakini matatizo yanaishaga. Ni miaka tumekuwa tukiahidi ahadi hizi na tunaenda mbele, na hakuna hata siku moja umewahi kufikiria namna ilivyo. Biblia inasema Esau akaenda kutafuta mnyama, baraka inakimbia. Akamuinda yule mnyama. Ni rahisi sana kupiga mnyama, lakini siku hiyo ikawa vita. Ameshinda, anatafuta yule mnyama ili aende akachote zile baraka. Baba anataka kutapika mambo mikononi mwako, anataka akunene wewe ni nani. Unajua wanasema ulipozaliwa pana sababu na wewe, pana utajiri wako ama pana heshima yako. Hata kama umezaliwa familia ya kichawi sana, hiyo familia uliozaliwa wewe ndio familia iliyo na utajiri wako na baraka zako. Ni vile haujaelewa tu namna ya kutumia nafasi yako ili uwe na baraka na utajiri wako.
Ni vile haujajua unatakiwa ukaaje kwenye lile eneo ili utoke. Usilaumu kwa nini umezaliwa na baba mchawi, ila mshukuru Mungu kwa maana umekuwa. Kwa maana angeweza kukutoa sadaka mapema hata bado hujazaliwa, ila mpaka sasa umekuwa. Iko neema ya Mungu katika kile ambacho unakitazama. Tunaamini watu wengi huwa ni watu tuliojaa manunguniko na maneno. Kwa nini niko hapa? Kwa nini naishi hivi? Kwa nini niko hivi? Kwa nini niko hivi? Lakini wanasema kuna kitu kimoja cha kufanya kwenye maisha. Ndiyo maana lazima ujiulize swali kwamba Elia alikosa mtu wa kumwangalia au mtu wa kwenda kumwangalia au mtu wa kumuomba mpaka kwa yule mjane. Asili ya yule mjane ni kutoa. Na Mungu aliona huyu mama hawezi kufa, akaanza kumrudishia vile alivyoanza kuvitoa kupitia namna ilivyo. Ile miaka ya mateso na huzuni wake ndio miaka yeye kula na kushiba, kwa maana kuna kitu Mungu anakikumbuka juu. Sikufichi, ni kazi kubwa kutoa. Hata wewe uliopo hapa nakwambia tu ukweli, ni kazi. Fedha ama utoaji wa kitu chochote una mambo mengi. Kuna mambo mengi umelundika mbele yako ambayo unajua kabisa yanatakiwa yaishe na hayaishi. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukawa una sababu nyingi mbele za Mungu kwa namna ambavyo unaishi. Si hawa tu, kuna mtu mmoja anaitwa kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, Habil. Yeye ambaye alimtolea Mungu sadaka nzuri. Unadhani jina lake liliishia pale baada ya kuuawa? Wanasema umetoa sadaka gani ambayo inafanana na gharama ya kile unachokihitaji? Yesu alitoa sadaka maisha yake na roho yake, ndio tunayemwabudu leo. Biblia inasema Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote, na kwa hilo hapata kuwa na Mungu mwingine kama yeye. Maana aliona kuwa sawa na Mungu au kushikamana na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akajifanya mdogo, akashuka na kuwa si kitu tena, na Mungu akampandisha kuwa namna ambavyo haijawahi kuonekana. Unadhani ni rahisi? Nataka nikufundishe tu hiki kipengele kidogo sana, lakini ingiza kwenye akili yako, inawezekana kuna kitu utachota kwenye mfumo. Kuna jambo unaweza ukalielewa kupitia namna unavyoishi kwenye tafsiri yako, ila ni ngumu, na ndio maana unaweza ukafa hivi bado hakuna ulichofanya. Kuna muda Mungu anataka ufanye kitu. Kuna muda Mungu anataka aone namna ilivyo machoni pako. Na ndio tunasema kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yatokee kwenye mfumo wako na lazima mabadiliko yaonekane. Yakobo yeye akapiga hesabu tu, akaendea mnyama, kwa sababu baba anajua, baba haoni, na kuna ladha baba huwa anaipenda. Akishakula ile ladha, baba anapata raha, anatapika tu vya kutapika. Kachukua ng'ombe mle, lakini baraka ni kitu ambacho tayari kipo, kinatafutwa kwa gharama. Hivi unaweza kujiuliza kwa nini, labda kwa nini tu Isaka asingemwambia Esau, hebu kamata hata kang'ombe kamoja huko au kandama uchinje unitengenezee ladha kile kitu napendaga. Anasema nataka mnyama. Baba ana utajiri ila hataki utajiri wake, anataka ulichokitafuta wewe ili aseme kitu. Kuna namna tunaweza kupimwa kwa namna ambavyo tunaishi, hata namna ya utoaji wetu, hata namna ya sherehe zetu, hata namna ya matukio yetu. Kuna namna Mungu anaweza akatuangalia jinsi anavyoweza kutuangalia. Lakini unabeba nini? Kwa sababu hali ulio nayo huwezi kuiondoa kwa vitu unavyovitafuta wewe hata siku hiyo. Wala utafutaji wako hauwezi kukupa riziki ya namna unavyotamani upate. Huwezi, mpaka uongezwe. Na kuongezwa ni upendo wa Mungu, sio wewe. Ndio maana huyu alitoa ng'ombe 1000 akapewa utajiri wa nchi na dunia kwenye nafasi yake. Mungu anamwambia Suleiman, anamwambia unataka nikutendee nini? Eti unataka nikufanyie nini? Haya, umetoa sadaka sawa, ng'ombe 1000. Hivi kuna mtu anaweza kutoa ng'ombe 1000 kwa saizi? Eti ng'ombe buku? Hey, ni tukio kubwa. Yaani tusome tu, unajua mambo ya kimaandiko au mambo ya kibiblia tu tunayasoma tu tunayaacha umuhimu. Lakini uwezo wa kuyatekeleza ni mdogo sana kwa watu walio wengi. Kuna muda sadaka yako inaweza kuwa vita yako kubwa kuliko vita ambayo umewahi kukutana nayo duniani. Sadaka yako. Kuna muda utoaji wako unaweza kuwa vita kubwa hata kwa kupelekea mauti kupitia namna ambavyo iko. Kwa sababu ili utoe neema ya Mungu ionekane sio kitu kidogo. Pale Mungu anakuwepo na shetani anakuwepo. Maana anajua ile ndio nafasi ya wewe kupita kwenye mtihani wako. Na ndio maana kuna muda wa kufuatilia sadaka yako mpaka uione imekamilika. Tena kwa kiwango ambacho unakitaka, kwa jasho na jasho na jasho na damu, iwe isiwe, hakikisha unafikisha kile ambacho unatamani ukifikisha. Pale ambapo unaanza kuweka malengo yako au mipango yako tu, Pale ndipo adui huinuka na kuanza kupambana na wewe kwenye kile unachokitaka. Ndio maana tunasema wangapi walikuwa wamewaza kumtolea Mungu, wana miaka wanapitaga tu. Mwaka huu nataka nimtolee Mungu. Unashangaa mwaka umeenda. Sema mwaka huu asikubali. Kwa jina la Yesu sikubali. Unakania, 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 unakania na mwaka unafuata unaenda. Unajua unachokifanya, unamwambia tu Mungu, wewe sio mwanadamu, sio kama mimi. Asante kwa sababu najua umenipa tu uhai. Mungu, kuna namna zinakuja shida ambazo hujawahi kuziona kwenye maisha yako. Sadaka yako inaweza ikawa ni vita na uadui mkubwa, sio kwa mtu mmoja tu, hata kwa taifa au kwa ulimwengu. Inaweza kuinuka vita ambayo hujawahi kuiona. Kwa namna ya utoaji wa Kaini, alikufa. Yesu alitoa mwili ili sisi tupate maisha haya. Ile ni sadaka moja kubwa sana. Lakini unamkumbuka Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo hicho hicho. Rudi huku nyuma uangalie. Biblia inasema akatoa moja ya 10 ya vitu alivyovichukua akampa Melkisedeki. Melkisedeki akambariki Ibrahim kwa baraka za Mungu mkuu aliye juu sana. Maana Melkisedeki alikuwa kuhani mkuu wa Mungu aliye hai. Hivi unaelewa? Hivi sijui kama nakufundisha unaelewa. Hivi wewe kuna rekodi yoyote umeiweka mbele za Mungu? Yaani kwa namna unavyoishi mpaka Mungu akuangalie kwamba hata leo akitangaza kuna ukame, akuangalie wewe, aje kwako akujaze. Kuna kitu Mungu anaweza akaangalia kwako hata kimoja? Tulio wengi tuna manunguniko na maneno. Mungu anioni, anikumbuki, Mungu anipendi, Mungu hanipi nikashiba, Mungu anishibishi. Na Mungu akiwapa watu wangapi wamepewa humu wamekula vyote? Katika kazi ambazo tunafanya tulishawahi kupata muda hata wa kukumbuka kwamba Mungu ndiye anayetusaidia, tukarudi mbele za Mungu? Ni nani anafanya hivyo? Kwenye maisha yako ulishawahi kufikiria namna ilivyo? Unajua Suleiman alikuwa anaona watu wanatoa tu, wanatoa tu, akasema hawajui. Akajikusanya mbaba wa watu, akajikusanya. Kusanya ng'ombe 1000. Hivi mchinjaji anachinja si mpaka unaota unachinja, eh? Wakachinjwa ng'ombe 1000, ukapigwa moto ambao hujawahi kupigwa, kwamba kula bwana, kula ushibe. Mungu akasema situlii. Usiku akamtokea akamwambia unataka nikufanyie nini? Unajua ni rahisi kuona Suleiman katoa, sio wewe. Ni ngumu. Kwenye nafasi zetu tunaona kuna namna ambayo inawezekana ikawa ngumu. Unajua yule alitoa kwa namna yake. Kuna muda hata tumepata uzao. Ni kweli kuna maneno kama tunavyosema Mungu ametamka watoto wetu ni vichwa. Lakini ukiangalia wamekuwa mikia mpaka leo tunavyosema ni mikia bado. Hivi sio unanielewa vizuri hapa? Kuna kitu hatujafanya bado. Kumfanya mtoto wako kuwa kichwa sio kwamba atakuwa kichwa tu kwa kuwa anatakiwa kuwa kichwa. Wala neno kuna muda haliwezi likafanya. Kuna muda Mungu anataka kuone ukiwa kwenye kiwango cha kusema. Unajua mazungumzo ni baina ya mtu na Mungu. Unahitaji kuona Mungu anaongea. Na Mungu haongei kwa sababu anataka aongee. Mungu anaongea mpaka apende ndio anaongea. Na hiyo ni asili ya Mungu toka zamani, mpaka apende ndio anaongea. Hajawahi kuongea kama hajapenda. Akiongea amependa, na akiongea ndivyo itakavyokuwa, amemaliza. Eti Mungu ashawahi kusemesha kuhusu maisha yako? Kwa sababu anavyoshuka, anashuka akiwa na lengo maalum kuhusiana na wewe. Na unaweza kumkaribisha mgeni maalum kwenye nyumba yako, usimpe chakula. Inawezekana. Je, ni mtu special ambaye unamwamini kwamba kuna mtu amekwambia leo nakuja kukutembelea. Akaja kukutembelea, usimpe chakula chochote kizuri ambacho kinafaa kwa ajili ya nafasi yake. Ukisikia Mungu anakutembelea leo, unamfanyia nini? Sema yani vile nitajiandaa. Kuna namna tu tunatembea nje na uwepo wa Mungu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaamini tumerundika. Matatizo yetu hayawezi yakaisha. Na shetani hawezi kukubali tutoe, kwa sababu anajua kutoa ni kuongezwa, sio kupungua. Tafsiri ya neno utoaji ni kuongezwa. Kile ambacho ulikitoa kwa gharama, kwa namna ilivyo, kinatakiwa kikurudishia majibu. Na ndio maana unaona Biblia inasema palikuwa na mjane mmoja ambaye alishinda usiku kucha anatafuta senti 2 zilizokuwa zimeanguka na kupotea kwenye nyumba yake. Akazitafuta yule mama usiku kucha, akazipata, na asubuhi yake akazipeleka kwenye sanduku la utoaji. Yesu alikuwa amesimama pembeni anaona. Katika utoaji watu wanafika pale na 10,000, wengine wamekuja manoti, wengine na nini, wanafika pale wanatoa. Unajua hata huko kuna watu wana kimbelembele, wanatoaga hawashiki. Biblia inasema hata mkono wako wa kushoto usijue. Ila yeye anafanya sio mkono tu. Yaani hata macho ya watu wote inaona anatoa. Kafika pale unaweka. Yesu akawa haangalii zile sadaka. Alipopita yule mjane akatoa zile senti 2. Yesu akasema katika hawa watu wote waliotoa, Huyu ametoa kupita wote. Unajua kuna namna unaweza kuonekana wewe ndio kiungo cha kanisa, eh? Watu wanakujali, palipopungua wewe ndio unatuongezaga. Lakini pia unatuongezaga katika vilivyobakia kwako. Hivi unanielewa sijui vizuri? Yaani nyongeza ya kile unachotusaidia sisi ni mabaki ya kile ambacho kimebaki kwako. Sio kama unanielewa vizuri. Hujawahi kutoa sadaka inauma kwenye moyo wako, ila unatoaga vinavyobaki. Sasa kwa kuwa unatoaga vinavyobaki, kuna wakati mwingine hata Mungu anaweza akawa anakuangalia kwa namna vinavyobaki. Kuna jinsi unatakiwa ufike mstari wa kilele cha kile unachokitaka. Kuna mtu amemwambia Mungu, nataka nizae watoto majiniazi tu. Unadhani wanakuja tu? Hivi Mungu anatakiwa kukupa jina kupitia uzao wako, alafu akakupa jina tu kwa sababu anataka kukupa jina bila kwa namna yoyote, bila gharama yoyote ambayo unatakiwa kuitoa ili upokee lile jina ambalo unatakiwa ulipokee. Hivyo tu. Unajua Mungu wetu hajui kutunyima. Ni kweli Mungu hajui kutunyima kabisa, hata mimi nakiri. Lakini sio kwa namna hiyo. Kuna kitu ambacho tayari kiko kwa namna ya gharama ambayo inaweza ikafanana na kile ambacho tayari kipo. Huyu mama alipata neema ya pekee. Elia akakaa pale, wakawa wanafinyanga tu, wanafinyanga tu, wanafinyanga tu, wanakula. Yaani mkate ukifika ukichota unga, pale ulipopachota panajiziba. Ukimimina mafuta hata umimine yote, ukifika ukiweka tu ile chupa unakuta imejaa. Nafikiri wewe ungealika na mashosti wako ili waje waone muujiza wa Bwana, lakini kuna namna inakuwa tu. Na tunasema tafsiri ya mfuatiliaji, mimi nilifuatilia kisa cha huyu mwanamke, hajui kumnyima mtu. Palikuwa pana wajane wengi sana pale. Palikuwa pana watu wengi sana ambao wanaweza kufanya vile. Lakini wale Mungu aliona si kitu, wafe tu. Na palikuwa pana watoaji wadogodogo kama sisi, wengi tu. Mungu akaona wafe tu. Kuna vitu vingine ni vya ajabu. Yaani kuna kitu Mungu anataka aone una touch. Anataka aone unamgusa kwenye hisia za kawaida. Kuna kitu Mungu anataka umguse ili uone namna itakavyokuwa. Lakini ukumbuke kwamba sadaka ni vita. Na ndio maana wale waliokuwa watoaji kabisa, nikizungumza kama kuna watoaji humu, wale wanaotoa wananielewa kwamba utoaji ni vita, ni gharama. Utoaji kama hauna upendo huwezi kutoa kabisa. Kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji upendo wa kweli kutoka ndani, kiungane na ile neema ya Mungu ya kweli, ndio Mungu aje aseme unataka nini? Haya, nimekula nimeshiba, unataka nini? Maana anajua atakachokisema ndicho kitakachotokea. Mungu sio kama sisi, akuite tu jina, we fulani, afu aseme basigi. Mungu anaga hiyo desturi. Akikuita ana cha kuzungumza na wewe, na atakachozungumza na wewe ndicho kitakachotokea na kitakuwa. Namna Mungu anambariki Ibrahim, Ibrahim anaanza kuona utajiri wake, anaanza kuiona neema yake, anaanza kuona nguvu zake, anaanza kuona maajabu yake, ni kwa kile ambacho alikifanya. Lakini ukiangalia huyu Esau ametafuta mnyama, amekosa siku ya mawindo yamekuwa magumu, anarudi jioni, anakuta mwenzake kashachota baraka pale muda, kwa sababu mwenzake aliona atumie tu akili ya wepesi kwamba hapa sasa. Ndio maana tunasema tafsiri ya jina ya Yakobo ni mtu mjanja. Kuna namna inakuwa tu kwenye maisha. Mama na mtoto wamekula njama, wamemzunguka blaza. Kwa sababu hata nyewe wa mama nafikiri hata mtu upo, kuna namna unaweza kujikuta umeelekea kumpenda mtoto mmoja, wale wengine ukaona kama au kuwazaa, ila ni wako. Ila kuna mmoja tu amepata kibali machoni pako kuliko mwingine, sema hili silipendeke, lina kiburi, alafu lina vimacho kama vya baba yake. Kuna namna tu unapata hofu, kwa hiyo unampenda yule mwenye macho kama yako. Kuna namna mnataka muendane kwenye mfumo. Wakina mama wanaelewa, sawa. Kuna jinsi hata utake, na hiki kitu kipo kwa watu wengi, sio kwa mama tu, hata kwa baba inatokea, sawa. Yaani akitokea tu mtoto wako hani, unakanyenyua kwanza, wale wengine sawa, twende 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 twende. Umekanyenyua kale kamoja tu, hao wengine wanatanguliza kama nguruwe, twende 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 twende. Basi tu una upendo ambao umepitilia kwenye moyo wako kwa mtu huyo, ila hao wengine unaona kwanza huyu aliingia mimba bahati mbaya, sikumpenda kabisa toka mimba. Kuna jinsi tu inakuwa kwenye mfumo wako. Sasa huyu mama alikuwa kwenye mfumo huo, waligawana watoto. Isaka akampenda Esau, afu mama akampenda Yakobo. Na ukipendwa na mama unakula chenchi zote ambazo baba anaacha, zote unakula. Maana hata ukili pipi unapewa. Kanunue basi na wewe maandazi, utaona watoto wa mama utawaona. Ukipendwa na baba, Baba ni katili. Kuna muda unaweza kusema baba una shilingi ngapi hapo? Ni kweli kuna namna unaweza ukatoa, lakini kuna jinsi unamfundisha maisha akue kwenye ulimwengu ambao unataka akue wewe. Kuna jinsi anatembea kwenye mstari fulani. Na ndio maana tunasema kwenye familia, familia inahitaji kuwa na baba na mama. Ili uone mtoto anakuwa katika ustaarabu au anakuwa katika ubora, lazima akue katika baba na mama. Kama kuna watu wamekuzwa na mama tu humu na leo ni watoto wazuri wana hekima na busara, hiyo ni neema ya Mungu. Watoto wote wanaokuzwa na baba mmoja ama mama mmoja hawanaga akili timamu. Mtaanza kunitazama kaka Chacha, sasa uko unaenda mbali. Sio unaenda mbali. Huo ni ukweli kabisa. Kuna namna ni kama wamelogwa, kuna kitu anakosa. Mtoto yote aliyekuzwa na baba na mama ana tofauti na mtoto aliyekuzwa na mama peke yake na baba peke yake. Unataka ama hutaki, ndivyo ilivyo. Na nyie mnaolewa leo mnaachika, mnaolewa kesho mnaachika, mnaolewa unaachika. Yaani ndio imekuwa kawaida, na wala hutaki kuhisi maumivu ya watoto au kuhisi maisha fulani ya familia itakavyokuja kuwa baadaye. Unatengeneza kizazi ambacho baadaye ni mzigo kwenye mfumo wako. Na ndio maana nilikuwa nazungumza, kuna watu walinifuata hapa majuzi kati wakanieleza habari ya mambo ya ndoa. Tumependana, tunataka tuoane. Nikasema rudini kwanza mkafikirie. Kama mahakamani, rudi kwanza mkafikirie. Maana kuna muda kuoana sio kuoana tu. Yaani ndoa sio kumaliza hisia. Ndoa sio maisha tu hayo tunayafikiria sisi. Kuna mambo mengi yanakuwa katikati. Turudi kwenye mfumo wa somo letu. Kuna mambo Mungu anayataka. Sasa kama ulizaliwa na baba au umekuzwa na baba tu, pole. Maana kuna kitu unamisi. Kama ulikuzwa na mama pia peke yake, pole, kuna kitu unamisi. Hujawahi kufika sehemu pengine ukasikia mtu anamuuliza mama, baba yangu yuko wapi? Kuna kitu lazima ukumbuke kwa baba. Kuna kitu lazima ukumbuke kwa mama. Kuna kitu ukikuzwa tu pia kwa baba, pia kuna kitu utakumbuka kwa mama. Hata kama mama alikuwa ni mkali sana na kuzaba makofi upande wa kushoto na wa kulia, lakini lazima umise yale makofi. Ni kawaida. Mkono mmoja, wanasema kidole kimoja hakivunji nini? Chawa. Sasa hivi hatuna chawa, sisi tuna nini? Maana chawa sasa hivi naona wamepungua sana. Watu wanavaa nguo mpya, dakika mbili wamevaa nguo mpya, kesho kavaa nguo mpya, labda usikute kwenye mitumba. Na yani sio vitu ambavyo tayari saizi tunavyo. Zamani tulikuwa tunakuza nywele, unakuta nywele, yani tumayai kwenye nywele twingi. Mama anakuambia kaa hapo nikukunie. Hujawahi kuona wale chawa nywele? Sasa hamna, nafikiri. Ni aibu eh? Sasa kuona si aibu. Ni aibu sana. Na wale wa kwenye nguo, kwenye mashuka. Mashuka na yale magodoro yetu yale ya zamani yale ya nanili yale. Magodoro yale ya sufi. Unakuta chawa ameingia mle, aise. Utakubali show. Kuna labda tu ilikuwa zamani, naona sasa hivi ustaarabu umekuwa mkubwa sana. Sasa hivi watu hawalali mahali panapovuja, sijui nani, yani dakika mbili mtu kabadilisha nguo, mara kanyoa, mara nini. Kwa sasa hivi yale wachawa, chawa ni kama wamepotea. Kwa sasa hivi hatusemi kidole kimoja kinavunja chawa, labda kinaua mbu. Yaani ni namna tu inakuwa kwenye mifumo yetu. Lakini ukirudi kwenye nafasi yako, una kitu unahitaji. Na ndio maana tulikaa na mama mmoja majuzi kati, nikaa nazungumza naye, akaniambia hii ndoa imenishinda, nataka kuinuka. Nikamwambia kaa kwa ajili ya watoto. Watoto wanakuona wewe, wanamuona na baba. Hata kama watajifunza ngumi mnazopigana ni sawa, kwa sababu mtoto anakuwa kadiri mnavyomlea. Sawa? Kuna watoto hapa wamekuwa hawajawahi kuona baba anamuhagi mama. Sawa? Hata wakioa hawatakuja kuhagi, labda umloge. Sijui kama unanielewa. Kuna watoto wanakuwa hawajawahi kuona baba anasema asante mama kwa chakula kizuri. Akikuoa wewe hata kuja kusema asante mpaka anakufa. Maana ndio asili ya baba na mama. Mimi nafikiri tunaelewana hapa vizuri. Yaani mtoto hata kama anacheza nje ila anajua kinachoendelea ndani. Hiyo ni asili kabisa. Hata ufyonze kale kamfyonyo ka giza tuka ka ndani na mtoto atakuwa nako, maana anajifunza kulingana na jinsi ambavyo mnakuwa ninyi. Unanielewa? Kama ni mtoto wa kike alikuzwa kwenye malezi hayo, hajawahi kumuona mama labda anafua nguo za baba, sahau kukufulia nguo hata umuoe. Labda umpige nondo. Na ni ukweli kabisa, ndio vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha. Ni kawaida. Na ndio maana kuna wakati unajikuta umeoa familia fulani hivi, ni familia ambayo mtoto hajui kufua, hajawahi kufundishwa kufua. Ni tatizo. Amefua mara nguo ina madoadoa, ni nguo nyeupe mara haijatakata. Kuna shida kwenye nafasi yake, maana ndivyo alivyokuzwa. Kila akifanya hivi mama amemdekeza, hajui kupika ugali, akipika ugali mbichi ukimfokea, hey, niachie yai langu. Kweli yai limekuwa, mwisho nimepata mchumba. Haya, limeolewa yai, hajui kupika, hajui kufua, hajui chochote. Kwa hiyo wewe baba ambaye ulisema tutaishi tu katika kila kitu, usituletee maneno ya kusema nataka wachane naye kwa ajili ya kula ugali mbichi.
Ingia jikoni, pika, endelea na mambo mengine, lakini usije ukafikiri labda kutakuwa na hatua mpya kwenye kile ambacho unakitazama. Sio kweli. Na ndio maana tunahitaji kuona nafasi ya baraka za Mungu kwenye kile tunachokifanya sisi. Nafikiri hapa tunaelewana. Wanasema tabia ni kitu kinachokaa ndani, ni urithi wa mtu kwa kawaida. Na ndio maana ili upate mabadiliko kwenye maisha lazima uwe na kitu kingine kinachoongezeka ndani yako, ndio utaona nafasi nyingine. Baba yako mama yako ana neno tu la kukuongeza. Unanielewa vizuri? Na ndio maana kuna kitu unatakiwa ufanye kwa baba ama mama ili uone neema ya Mungu inatembea na wewe. Lakini Mungu anahitaji kitu ambacho kitakuwa na upekee wa nafasi yako ili wewe usonge mbele. Unaweza kufanya kazi ni kutoa ulicho nacho, kazi. Kwa sababu kumpa Mungu kitu ambacho unacho ni gharama kubwa sana. Nafikiri tunaelewana eh? Kuongezwa, yani kutoa ni kuongezwa. Lakini kuongezwa hakuji tu, hakuji. Hakuji, yani kuna kuja kwa sababu tu mtu ametengeneza muonekano ambao tayari umekuwepo. Ngoja nikusimulie kisa. Palikuwa na baba mmoja mwombaji, miaka imepita kidogo. Huyu baba alimwomba Mungu kwa habari ya watoto wake. Yeye alimwambia Mungu kwa habari ya watoto tu. Akamwambia, mimi nitaridhika kuwa nilivyo, lakini nataka kuona watoto wangu wakiwa wa maajabu machoni pako. Kitu cha kwanza nataka wakupende sana wewe, lakini wape akili ya kuishi duniani na kushinda. Akawa anamwomba Mungu, ndio ombi lake. Anamwomba Mungu kila siku, anamtolea na sadaka. Akazaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili, mpaka watoto 7. Ni watoto ambao ukiwaangalia wanakuwa kwenye nafasi zao kwa jinsi ambavyo tayari wako. Siku moja akawa ameandaa sadaka baada ya kuwa amezaa wale watoto 7, akaandaa sadaka kubwa kwa ajili ya kutoa kwa watoto wake. Yaani alilima shamba, unajua ile miaka ya nyuma kidogo utajiri ulikuwa ni mashamba. Akawa ameandaa shamba kubwa kama eka 5. Akatoa vile vyakula alivyovivuna kwenye ile shamba, akalihudumia vizuri vyote, akampelekea kuhani wa Bwana kwamba nimevileta kanisani kama shukurani ya pekee kwa ajili ya watoto wangu. Mungu akasema naye usiku kwamba nimekupa watoto ambao uliwataka na ndivyo watakavyokuwa. Navyokuambia wale watoto wake, hakunaga mtoto wake ambaye ashawahi kushika namba ya pili darasani. Wanasema kushika namba ya pili darasani ni kuwa na balaa. Yaani hauna akili kuwa mtu wa pili, bado hauna akili. Maana wa kwanza amekuzidi, kwa hiyo huna akili. Kuna watu wa kwanza, kuna watu wa pili. Sisi watoto wetu wanakuwa 25 kati ya wanafunzi 30. Na huyo ana akili, si eti amewazidi watu wangapi? Kuna mtu anaamini kuwa wa pili ni kutokuwa na akili. Unakuwaje wa pili katikati ya watu 100 ambao wanafanana na wewe, wana masikio, wana macho, wana pua, bora mgongane, sio kuwa wa pili. Tumo watoto vijana wa Bwana tupo sisi ambao sema mimi sikuwa na akili ya darasani bwana, Mungu alinipa akili ya nje, wewe niache. Mimi Mungu alinipa akili ya ujenzi, mwingine ana akili sio ya nini. Tunazungumzia akili. Na tafsiri ya akili, si unajua maana neno akili? Eti akili ni nini? Akili tafsiri wanasema sio ule ujuzi tunaofundishwa. Ni maarifa tunapewa. Akili ni kuondoa vyote ambavyo umefundishwa. Yaani vile ambavyo unazaliwa navyo, vile ambavyo haufundishwi. Akili ni ziada ya kile kinachobakia baada ya yale yote uliyofundishwa. Hiyo ndio akili. Jamani, tunaelewana hapa vizuri? Akili ni zaidi ya kile unachoelekezwa. Kwa maana yake unaweza ukajikuta mwalimu anaanza labda kufundisha physics, wewe unasoma chemistry. Akikuuliza swali la physics unajibu huku unasoma chemistry. Sisi tunaelewana hapo? Yaani kuna namna watu wanasema wale wenye akili tu ndio waliotunga hizi irabu, sawa? Ndio waliotupa sisi kusoma, ndio walianzisha mambo mbalimbali, tunawasoma kina Newton. Unajua hakuna hata mtu mmoja ambaye anapita juu ya kina Newton. Wale watu ambao wanajifunza mambo ya kina Kani, dada Krista pale atakuwa anawaelewa. Sikasoma physics nafikiri. Kuna watu ambao tunawasema kwenye historia ni watu ambao unataka utaki utapita mle mle. Wale ndio watu wenye akili wale. Ila sisi wote ni waigaji. Na ndio maana ukikuta muigaji humu ana shida. Kuna mtu anajifunza ujenzi, anajifunza kwa yaani kila siku anajengaga vile vile. Hawezi kubadilisha. Hivi uliwahi kuona kwenye nafasi zetu, yani sisi kama Afrika tu tumetengeneza labda kamuundo ketu ka nyumba. Nyumba zetu zenyewe tukiunda zinabomoka. Zikibomoka hatutaki kutambua makosa, tunajilaumu. Aina nyingi sio za majipsum, utasikia labda ni wenzetu huko Ulaya, labda ni wapi, aina sio za malumalu tunazochezea hizi. Na zinachimbwa kwetu, lakini watengenezaji wenye akili wako.
Sasa sikiliza, Mungu amempa huyu baba watoto wenye akili. Mtoto wa kwanza mpaka wa saba hawajawahi kushika nafasi ya pili darasani. Wote walishika nafasi ya kwanza tu. Sasa hilo halikuwa tu hapo. Mungu akawapa uwezo na maarifa, akawapa ujuzi na mbinu. Waligawana, kila mmoja alikuwa na majukumu yake. Mmoja tu katika wale saba ndio aliajiliwa, hao wengine wote waliajiri. Sisi tunasomesha watoto, tunagombania ajira, si unaelewa eh? Ajira zimekuwa ngumu. Kuna watu wanasoma wanaajiri. Hivi tofauti yake sijui unaiona hapo. Yaani mtoto kasoma afu kawa boss. Yeye ameajiri. Ameamua kufungua yani kampuni yake mwenyewe anaendesha. Baba yao alipokuwa amefika umri wa miaka 60, yule mtoto mkubwa akasema, baba huwezi ukakaa hapa, kwa hiyo nakuchukua na kupeleka napokaa mimi. Mtoto wa pili anasema hatoenda kule unakokaa wewe, kwa sababu hatuwezi tukajua akili ya mke wako. Baba anatakiwa ajengewe nyumba akae. Anapewa wafanyakazi na kila kitu. Baba atakuwa anaamuru tu, na mfanyakazi akifanya vya kufanya tunatimua tunaleta mwingine. Ila baba aliwahi kulima heka hizo 5, akazitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Anakula malimbuko ya watoto wake kwenye kila alichokifanya. Wewe umempa nini Mungu? Unataka watoto wako wawe magenius. Genius, genius amekuwa mkia mpaka leo tunavyosema hivi, bado ni mkia. Na hata ukijitahidi vipi, sema mtoto wangu hata aongoze. We kuongoza sio rahisi. Kuwa na akili katikati ya wenye akili ni shida. Mwalimu anaweza akafika tu darasani akasema hivi, unaweza nafundisha nini? Mtu mwenye akili anaweza kupita juu ya akili ya mwenye akili. Unaelewa eh? Mtoto anaangalia mwalimu ameshika nini, alafu anakadiria tu kwa kuwa mwalimu ameshika hiki, labda anataka kufundisha hiki, anapatia. Mwalimu anakuletea zawadi afu unaendelea na mambo yako. Hujawahi kusoma na watu darasani wanatembea na daftari moja afu wanaandika masomo yote? Hujawahi kutembea nao? Yaani ana daftari moja tu, alafu anaandika masomo yote, physics, chemistry, biology, sijui nini, vyote anaandika humo, anaandika tu tarehe na noti, anaandika leo teacher amefundisha history, basi anaweka mfukoni. Yaani ameelewa. Kuna mtu hapa anasoma asubuhi, mchana, jioni mpaka macho yanauma, hata ukisoma bado unafeli. Hana akili mai. Kuna vitu vimepungua. Ni kweli kuna vitu tunataka tuvione, lakini hatuwezi tukapata kitu kama hatujakuwa kwenye mfumo Mungu anataka. Huo ni ukweli jamani. Haya mambo nayozungumza leo sio mambo ambayo hayapo, ni mambo ambayo tayari yapo. Unatumia gharama kubwa sana kukaa kwenye mfumo na tayari imekuwa shida. Tunazungumza mpaka leo hawa watoto 7 wapo. Baba yao waliamua tu kumjengea jumba likubwa, wakamnunulia gari ya kutembelea. Wanagawana tu majukumu. Wewe utafanya hiki, wewe utafanya hiki. Maana katika hao watoto 7, 4 ndio wa kiume, 3 ni wa kike. Lakini nimekwambia hivi, hawa watoto aliyepata ajira ni mmoja tu. Tena naye akawa mkuu kwenye ile ajira. Hao wengine wote waliajiri, walitengeneza nafasi zao tu wakaajiri watu. Eti mwanamke anakuwa na kampuni. Ushawahi kuona? Lakini wapo kwa sababu tayari kuna kitu kipo. Mungu amekubariki kama alivyofanya kwa Ayubu. Kwa nini inashindikana nini? Nini tatizo kwenye nafasi zetu? Lakini kwa sababu tunarisi imani, tunaishi ili tufe tu, tupate muda wa kuzikwa na watu wengi, basi ndio kitu tunachokitafuta huko. Na ni kweli kabisa kwamba watu wanasema nisipenda kusali, hawatanisalia. Lakini hata kama wakikusalia, kama wewe ni mwehu, ni mwehu tu. Yaani huna ambacho unaweza ukaongeza kwenye mfumo wako. Kwa sababu sala ya marehemu inamsaidia nini marehemu? Maana sala ya marehemu hakuna unachokisikia, wewe ni marehemu tu, huna utakachoelewa. Umati wa watu haukusaidii kitu. Watu wanataka waone una nini kwenye nafasi yako. Ndio maana kile kodi tumeumbwa tutengeneze kitu. Mungu anataka tufanye kitu kwenye historia. Unavyoishi unaishi tu kwa namna unavyoishi, lakini kuna kitu Mungu anahitaji uwe nacho. Ndio maana nilikuwa nawaambia kuna wamama humu walizaliwa kwa ajili ya kutengeneza historia zao, ila na wao wamelala. Wako wa baba pia wamezaliwa kutengeneza historia zao. Usipende kukalili maisha, inabidi uishi Mungu anatamani uishi. Na kikawaida lazima ulete rekodi kwenye mfumo wako ili tujue una akili. Akili ni kuwa na mbinu na ujuzi na maarifa ya kushinda matatizo ambayo yanakukabili. Uwezo wa kutatua changamoto ambazo unakutana nazo, sio kuzila, sio kulia, sio kujitundika kwenye mti. Ni uwezo wa kupambana na changamoto zinazokukabili. Hiyo ndio akili. Nafasi zetu ziko kwenye nafasi zetu. Eti akili ni kuondoa vitu vyote ulivyofundishwa, kubaki na kile ambacho hujafundishwa. Akili ni nyongeza ya kile usichofundishwa na kuelekezwa. Aya, eti kukuwa na akili.
Sasa hapo ndio tutarudi kwenye maswali mengine. Bata. Eti bata ana akili? Maana kama unatoa vile vyote ulivyoongezwa au ulivyofundishwa, asili ya bata, watoto wa bata wakizaliwa tu wenyewe wanaanza kujitafutia chakula wenyewe. Mama anabaki nyuma, watoto wanaenda mbele. Maana wana akili wale. Kisheria ukimgonga bata si fine, eh? Kisheria. Ila ukimgonga kuku, kuku ana akili. Kuna namna. Jamani, ngoja tutoke kwenye hii mada. Tusije tukasababisha hapa watu wakatubonda mawe. Lakini ukweli kuna namna tunataka tuone nafasi ya kile ambacho unakifanya wewe kwenye historia yako, kwenye maisha yako. Usiwe mwepesi wa kulia, kuwa mwepesi wa kutafuta majibu kwenye kile ambacho tayari unacho. Ili Mungu azungumze na wewe, anahitaji kukuona umefanya kitu katikati yako. Anahitaji kuona namna ilivyo. Huwezi kuongezwa huduma ukiwa hivyo ulivyo. Huwezi. Na najua waombaji wengi ni wachoyo. Tafsiri ya waombaji wengi. Tena waombaji wengi ndio wachoyo. Waombaji wengi wengi kwa asilimia kama 80, waombaji wengi ni wachoyo. Sasa hapa kama nikulipiga mai nipigeni tu, lakini ni ukweli. Waombaji wengi hata vyakula wanaficha. Hiki ni cha kwangu tu cha kufutulia. Eti anajidia alifunga. Kwa hiyo akitokea wageni hawatakiwi kula kile ambacho anafuturu yeye. Naelewa? Ah, hawajafunga hawa. Hawajafunga, hiki ni kwa ajili ya wale waliofunga. Yaani ni asili, kwa nasema uongo. Si ndio mambo ambayo yanatukabili. Tena waombaji wanapenda kujipendelea. Muda wa kufuturu ndio ananunua mkate, ananunua sio na soda, sio na nini. Na ananunua vile ambavyo anajua atafuturu mwenyewe kwa raha zake. Si ndio kinachotukabili hapa au? Katokea hata mtoto, toka kacheze, toka. Hiki ni kwa ajili ya wale waliofunga. Mwisho wa siku mtoto naye anatamani, anajikuta hata afunge hata masaa mawili ili ale utakachokula jioni. Kwa sababu anajua kabisa lazima baba leo hali ugali lazima. Zikafunga. Kuna namna ipo tu. Tuna asili hiyo. Au wengine hawali mpaka watoto wote wakalale. Anakula mwishoni, unajitesa na njaa tu. Sasa unawezaje kumuona Mungu mahali pa nafasi yako? Jamani, kwani mimi nasema uongo? Si haya mambo ndio yapo. Waombaji stumo, wale wafungaji, wazamiaji. Unajua hiki ni kwa ajili ya wazamiaji. Ni sawa, lakini mtoto ni kitu cha kawaida, mkatie hata kidogo. Wape watu hata kidogo kidogo, gawana, ni vitu vya kawaida. Hiyo ndio asili. Na upendo unaanza mbali. Tunasema tukizungumzia habari ya nafasi ya utoaji, kama haijagusa upendo maana yake ni bure. Tunataka tumuone mtu amekaa kwenye kilele, ile namna Mungu anatamani kukukuta kwenye nafasi yako. Ili umuone Mungu unahitaji nafasi. Jamani, Mungu ili aseme na wewe lazima afurahi. Hiyo ni asili yake. Na kumfurahisha Mungu kunahitaji bidii na jitihada zako wewe kwenye nafasi yako. Yako mambo ambayo haiwezekani. Ibrahim aliomba, si unakumbuka eh? Kuna mahali aliomba sana. Lakini huyu baba alitoa sadaka sana. Huyu baba pia alifunga kwenye mfumo wake. Biblia inaniambia wakatembelewa na wageni watatu waliokuwa wanapita jioni. Ibrahimu akawakimbilia wale wageni, akawaambia, jamani, mnakwenda wapi mida hii? Wakamwambia, sisi tunasafiri tu. Akasema, naomba ingieni kwenye nyumba yangu, mnawe miguu, mpate chakula kwanza, alafu mkishapata chakula muendelee na nini na safari yenu. Akawatengenezea kale kandama kalaini, ile nyama laini ya haraka haraka, akawatengenezea na mkate, akawaogesha miguu wale wa baba, akawapa kile chakula. Hivi kama Ibrahimu asingefanya vile, nini kingetokea? Maana wale wageni wangepita. Lakini ile aliyofanya Ibrahim ni sadaka. Sio hilo tu, unamkumbuka Manoa eh? Mke wa Manoa alioneshwa habari nafasi ya tukio la kuhusu kumzaa Samsoni. Baba ambaye ni Manoa akasema, akiwa ni Mungu kweli, akiwa ni Mungu, huyu malaika aliyekupa taarifa aje tena. Malaika wa Mungu akamtokea yule mwanamke tena kama ambavyo mke wa Manoa mwenyewe aliomba. Mke wa Manoa akamuomba yule malaika, akamwambia, samahani, naomba mme wangu aliniambia ukitokea nimuite. Akamwambia muite. Manoa akaenda pale na sadaka. Yule malaika wa Mungu akamwambia, siwezi kuigusa hiyo sadaka, iweke kwenye mwamba. Akachukua ile fimbo aliyokuwa nayo akanyoosha kwenye ile sadaka. Ile sadaka ikateketea, moto wake ukaonekana unapaa, na malaika yule wa Mungu akapaa na ile sadaka moja kwa moja. Hivi unanielewa sijui vizuri? Kuna kitu Mungu anahitaji. Ni kweli Mungu amesema na watu sana humu ndani, lakini haujaongeza kile ambacho kinaweza kukufanya kufika kwenye kiwango chako. Wala mimi sikwambii unipe mimi, ila nakwambia ujifunze kuwa kwenye nafasi ya neema ya Mungu.
Ujifunze kuwa mtoaji, ujifunze kuwa sehemu nafasi ya maisha yako, maana hautapungukiwa, utaongezwa. Na nikwambie tu ukweli, huwezi kushindana na mtoaji kama kuna mtoaji mrani, huwezi kushindana hata kama wewe ni nani, hutashindana naye milele. Utakuwa unaona tu anavyopaa. Maana mwenzako akitoa 1000 anapata 10,000. Anapochota ni pakubwa kuliko alipotoa. Na hiyo ni kawaida kabisa. Lakini sadaka ni maandalizi pekee ambayo inaweza kukufanya wewe kukaa kwenye mfumo kamili wa kile ambacho Mungu anahitaji. Mpaka Mungu afly kwenye mfumo wako. Tumekuwa tukifanya vitu ambavyo kuna wakati mwingine hatuwezi kukaa kwenye mfumo wetu. Na ndio maana nimesema unapokuwa unataka kitu fulani, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, akili ya kufanya biashara wewe huna. Unanielewa vizuri? Huna akili ya kufanya biashara wewe. Huna akili hata kufungua kampuni huna. Biblia imesema Mungu amevichagua vilivyo vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Ila wewe ni mnyonge na unabaki kuwa mnyonge na hujapandishwa kwa sababu tayari kuna kitu umepoteza kwenye mfumo wako. Mungu anataka akukute kwenye eneo kamili. Kanisa tupo? Kuna namna nafikiri unanielewa vizuri. Upo na mimi hapo? Kuna jambo Mungu analitaka. Ndio maana nikasema, je, mtoaji anapungukiwa? Anaishiwa? Jamani, mtoaji ni mtu ambaye anafilisika. Sema, nyie toeni tu, wacheni watoe. Nyie bado hamtoi. Bado hujasimama kwenye nafasi yako, hujajaribu kumjaribu Mungu. Maana Mungu anasema nijaribuni muone kama sitafungua milango ya mbinguni na madirisha yake nikawajaza kwa kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukusukwa hata kufanyeje? Kumwagika. Kuna mtu kamjaribu Mungu? Tunatoa ziada. Tena humu tunaongoza kwa manunguniko. Ni maneno tunajua baba, sijalipa hela ya kodi. Mungu, sina nini na nini. Baba, najua watoto wangu hawana chakula. Mungu, sina. Yaani tumejaa maneno. Hata ukisikia maombi yetu mengi ni baba nijaze. Baba nijaze tena. Oh, nishangazwe na dunia baba. Ni wazidi wote. Ili lakini hata kama utajazwa ukiwa hivyo, si tunafaidi nini kwako? Maana bado pia hatuna faida na wewe kwenye mfumo wako. Na hii ni kawaida kabisa kwenye maisha. Mimi nilikuwa nasema siku moja na mtu mmoja, kuna majira mwanadamu anapita tu kama anapita, ila tumeumbwa tofauti tofauti kwa nafasi zetu. Tulikuwa tumeketi siku moja sehemu fulani na mtu mmoja, akapita mtu mmoja pale pembeni, ni mdada, akawa anazungumzia habari ya mambo ya nyumba. Akatokea mtu mmoja, wakaanza kujibizana yale maneno. Hey, sana na nini na nini. Yule mdada anamwambia huyu mdada ambaye ametukuta pale, hata kale kanyumba kako sina na nini, kanyumba kenyewe umejenga kama kachoo, sina na nini na nini. Sema unako. Yaani ni kweli kwamba huyu dada wa kwanza ambaye tukuta sisi ana shida, anakosa. Alianza kumtamkia yule maneno yule mdada ndio akaanza kumwambia hata hii nyumba uliyojenga ni kama kachoo tu, sina na nini na nini na nini. Unajua kuna watu wametoka kwenye familia hawajawahi kuona hata nyumba ya bati. Sasa wakaolewa bahati mbaya, wakakuta yule ambaye anawaoa ana nyumba ya bati. Unanielewa hapo? Basi wakawa wanatembea kwa watu wote wakijua wengine hawana nyumba za nini? Za bati. Kumbe kuna watu wana magorofa, hawana nyumba kama ile. Na hata humu kuna watu tunakashfa maneno mabaya, machungu, sawa? Ukimwangalia amejenga singo tu. Mpaka Mungu anasema sijui nimuongeze, sijui nimuache. Yaani Mungu mwenyewe tu anapata shida. Singo. Ni kweli, kwani hivi ni vitu vya uongo? Vimekuwepo kwenye nafasi zetu. Wengine tulikuwa tunalala chini, wengine tunalala kwenye kitanda tuko 9. Naelewa? Toka, sogea, sogea. Mpaka mkakae kimya, maana yake usingizi umewapitia. Maana umemwekea mguu mwenzako kwenye macho. Ameurusha. Sasa bahati mbaya, maana hii ni bahati mbaya, sio bahati nzuri. Bahati mbaya unalala kwenye kitanda chako peke yako. Saa hizi unalala mwenyewe kwenye kitanda chako, unajitandaza. Umesahau zile shida zile za kuwa mnalala 9. Yaani kuna matatizo tu kwa mtu fulani ambaye kuna namna inakuwa. Lakini ukikutana na mtu ambaye anaelewa, tena yule dada ambaye alikuwa anazungumza naye, naye hasira zilipanda. Lakini kweli yeye mume wake amejenga nyumba. Unajua kuna watu wana nyumba na kuna watu wanatujumba. Yeye mume wake amejenga nyumba na sio moja. Ana nyumba nyingi tu. Ndio anamwambia tena kale kanyumba kako ni kama kacho. Huyu ambaye anaambiwa ni kacho, ni ka nyumba tu amekapandisha kama kamsauzi fulani, anaambiwa ni kacho. Anayemwambia amejenga nyumba, mume wake amejenga nyumba, ana nyumba. Ana nyumba zaidi ya nyumba 6 7.
Kwa kile kipindi. Sijajua kwa saizi kama bado ameshaongeza au vipi. Lakini alikuwa na nyumba 6 7 za kupangisha, yani kwa ukiingia kwa mwezi unalipa 400,000. Nyumba hiyo ukiingia unalipa 400,000 mpaka 500,000. Ni nyumba anamwambia kama nikaa choo tu, na hasira zilimpanda, tukasema dada, hebu muache mwenzako, usimwambie nikaa choo. Sasa anajidai nini? Ameshakuwa anatembea tembea baadaye anasema na ni kashfa tu zamani, si unajua mama. Nyewe wa mama nyewe mnajijua nyewe wenyewe. Sisi wa baba kuna ile staha ya ndani. Unajua kuna wakati mwingine sisi wa baba huwa maneno hatunaga. Unaweza kushangaa tumemvaa mwenzako hedi kichwa viwili vitatu mnazipanga. Hatuongei sasa kama wakina mama ndio wanajua kuchambana. Sisi a kukutana na baba labda awe taila. Anaanza kuchambana si sokoni si wapi. Wa baba wengi hawanaga ya maneno. Wa mama ndio wanaongoza kwa maneno, kwa sababu wenyewe wameumbwa midomo, midomo ni sehemu ya maisha yao. Si wanalea watoto. Kwa hiyo usipokuwa mwongeaji utaweza jamani kulea? Lazima uwe mwongeaji. Kwa hiyo kuna namna ndivyo kawaida. Nani na Mungu alivyoomba ni lazima aongee. Ukutana na mama hajui kuongea ongea, basi huyu Mungu amemjalia sana. Sawa, na watoto wake kuna namna wanaweza kuwa na mapungufu, maana kuongea ndio kunamfanya mtoto akue. Ni kawaida jamani, ni kawaida kabisa. Hata kuna muda unaweza kujikuta umekereka tu na maneno, lakini ni kitu cha kawaida. Mama mimi siwezi kumlaumu. Mama kuongea ni sehemu yake ya kawaida kabisa. Shida tu ni mnakogongania ndio kubaya. Maana hata mkiwa kwenye kusuka huwezi. Ukikutana na sisi tunanyoa ni kimya. Ni mashine tu ndio inaunguruma. Jamani kunyoa mwanangu nimemaliza fresh. Haya hapo shilingi ngapi buku? Unatoa, unalipa buku, unakata kona. Wa mama awe anasuka amekaa kimya. Hata kama ana mashine lile, ana mashine lile sijui atakuwa anaongea. Ni kawaida yao. Yeye anakuambia juzi huku mashine inaunguruma. Wenyewe ni kawaida. Ila sisi kuna namna ndivyo tulivyo jamani. Kwa hiyo hapa hatuwezi tukalaumu, ni kitu cha kawaida kabisa kwenye maisha. Kwa hiyo huyu mdada yeye akawa anamwambia tu, ile nyumba ni kama choo tu sina na nini. Ni maneno ambayo kidogo ni magumu kwa nafasi ya kawaida. Tukamwambia dada tulia. Kwani kisa nini? Huyu kidogo akapaniki paniki pale, na nini na nini, hata mimi nitakuja kufika kama nyie, usiliingie kwanza mali zenyewe mmezitoa huko mnakozitoa, kwanza sio za Mungu zile, sina nini, maneno yakawa mengi. Unaelewa? Cha mkosoaji. Kuna mambo mengi mengi unajaza. Ni vitu vya kawaida. Sawa? Mwenzake amelima ndio amejikusanya akapata. Kuna namna hata kumtumikia Mungu huwezi. Maana utakuwa kero ya watu wengi. Unaelewa eh? Ni mambo ya kawaida, lakini kuna watu unakutana nao kwenye nafasi unajua kabisa. Unajua mtu wa Mungu ni mtu ambaye anatakiwa kuwaheshimu watu wote. Unatakiwa kuwa na upendo, amani, sawa, furaha. Na ninavyojua mimi watoaji wale wazuri, watoaji kabisa huwa hawajisemi. Sawa, ni wapole, wanajua kumtolea Mungu tena kimya. Na hata akitoa hawezi kusema kama katoa. Na akitoa anaonekana ametoa na hawezi kuongea. Unanielewa? Ni kweli kwamba kuna utoaji ule wa hadharani kwa namna fulani kwamba nimetoa kwenye nafasi fulani, ni kweli. Sawa? Yaani Mungu anaziangalia sadaka. Tuna uhitaji wa kitu. Akatokea mtu akajipiga kwenye namna ambavyo amejipiga akatupa kile kitu. Huyo ni mtu ambaye ni wa kubarikiwa sana. Kwa sababu sio rahisi kufika pale alipofika. Unanielewa vizuri? Lakini kuna namna ya vile vitu vya siri ambavyo mtu anatoa asitaki kuonekana kama katoa kabisa kwa mtu. Sijui kama hapa sijui mnanielewa vizuri, sijui hamnielewi. Yaani ninachotaka kuzungumzia ni namna mtu tunavyoishi kwenye mifumo yetu. Hizi tuzichote baraka za Mungu lazima tuwe pia na utii, heshima, neema, upendo wa kweli ambao utatushikamanisha na Mungu wa kweli. Kwa sababu unaposimama kwenye vita yako kwa habari ya utoaji wako utagongana na mambo mengi ambayo tayari yapo. Mtoaji yoyote ambaye anajua kutoa, hizi vita ninazozungumzia wala sio cha ajabu kwake. Ashagongana na watu wamesema anajifanya tu yeye ndo anavyo. Wengine wakakufuata, umenunua uwanja. Sasa hata uwanja unamtolea Bwana. Bwana anasema kuna wakati mwingine pia jipiganie mwenyewe. Yaani kuna shida kwenye mifumo yetu. Unanielewa? Kuna namna mtu anaweza akatembea nje na mstari Mungu anataka utembee. Ili ni tatizo kubwa kwenye nafasi zetu. Nataka ukae kwenye mfumo. Nataka ujue kwamba Mungu anataka nini kwenye nafasi yako. Anataka usimame vipi kwenye nafasi yako. Usikalili, ishi kwa kumtafuta Mungu. Ndio maana tukisema Mungu anazungumza, watu Mungu hawaelewi, kwa sababu Mungu hajawahi kuzungumza kabisa na kanisa. Hajawahi, hazungumzi na watu. Amekaa kimya maana hakuna anayemgusa. Sasa anazungumza nini? Unanielewa? Kuna namna imekuwa kwenye nafasi zetu. Tunataka tuzungumze mambo ambayo tayari yapo. Kuna mtu mwingine unapambana na vita nyingi huko mitaani. Neema ya Mungu ni kubwa katikati yetu kama tu tunamsogelea Mungu. Na nimekwambia shika hili neno ili Mungu aseme na wewe, anahitaji kufurahi. Kumfurahisha Mungu ni kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya wewe ukamsikia Mungu amesema na wewe kitu.
Wapendwa, tunaelewana hapa vizuri eh? Haya ni mambo ambayo tayari yapo kawaida kabisa kwenye nafasi zetu. Mimi nimeona nafasi zetu. Alikuwa baba mmoja, yeye bahati nzuri Mungu alikuwa amemjalia. Unajua katika nafasi hizi kuna namna unajaliwa, lakini unapoteza hekima katika kile ambacho unatakiwa uwe nacho. Amejaliwa kuwa na uwezo mzuri wa kutafuta na nini, akilenga kitu hakosi. Alikosea tu kwenye kuoa. Unajua hapa ili eneo hata tuko wengi tunalia eh? Bahati mbaya tukajikuta umeoa. Alafu ulipooa sasa ndio tatizo. Wanasema bora baba mjinga kuliko mama mwenda wazimu. Bora, yani kuna namna inakuwa ina faida kidogo. Sawa? Kama nilivyokuambia sisi wa baba huwa hatuongei sana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kushangaa mama amesema, "Hey, nipige, nipige, nipige." Kule si unakujua. Tukakulundike kwanza kule ukae hata wiki. Unabaki tunamwangalia. Nipige, wenzako wako kule. Nipige kama mwana kidume cha shoka. Nipige mwana mama suruali wewe. Nipige. Nikaona tu mpira. Yaani kuna jinsi tu inakuwepo. Kwa hiyo unaona kabisa hata mwenyewe ukimpiga unaenda kule. Sio utani, unaenda na unafika kabisa, sio utani unafika. Sasa unaweza, lakini ni mke. Unajua kuna mambo ambayo kwenye maisha yapo tu yanatokea. Huyo baba yeye Mungu alimjalia ni mtu ambaye kweli ana mawazo mazuri, ana roho njema, ila amekosea kwenye kuoa tu. Mke tu ndio mwenda wazimu. Kuna shida kwenye nafasi yake. Na ni kweli kwamba mke amefika pale, mke sio kwamba katafuta. Ila alikosea tu hapo kwenye kuoa. Kuna sababu unajua kwenye maisha. Japokuwa kuna watu walimfuata akamwambia, bwana, pale unapotaka kuoa ungesubiri Mungu aseme na wewe kitu. Ah, mnanionea wivu na nini na nini. Unajua mtu hawezi kuwa na akili kwenye yote. Kuna muda mwingine unakuwa mwenda wazimu tu kwenye hata jambo moja. Basi akawa amepita pita kwenye huo mfumo akamuoa yule mdada. Mdada fulani hivi wa matambo. Unajua hata mko na madada wanajidai VIP. Wametoka wanatembea kwa mguu wanaenda kushona kusanya kuni milimani. Sasa hawataki kutembea kwa mguu. Nienda paka sokoni kwa mguu. Tulikuwa tunakubebesha vyuma na mitungi, wewe unabeba paka sokoni, sasa huwezi kutembea kwa mguu. Ndio huyu sasa. Ni kawaida hata msitumo. Kwani nasema uongo? Naomba hela ya boda. Boda wewe mwenyewe ukisema utachapu chap na haraka umerudi. Nataka hela ya boda. Basi sasa siku moja huyo mwanaume amefanya kazi zake pale, akawa amevuna, akawa anatoa sasa ile 1/5 ya mazao aliyokuwa amefanyaje, amevuna karibia gunia 30. Ile 1/5 gunia 30 za mazao aliyokuwa ameyapata. Si mke akazuia. Tutamla huyo Mungu, tutamla huyo Mungu. Nimesema kwanza mimi nina kibanda changu sijamaliza, sio na nini, maneno yakawa mengi mengi. Yule baba kwa busara tu akamwambia yule alikuwa ni huyu nani? Hawa nani hawa? Hawa ni walimu, tuseme kama mwalimu, kama mwinjilisti Steven. Ndio alikuwa alitumwa kwenda kuchukua ile 1/5. Amefika pale amepaki kagari kale kagari, waanze kupakia, mama akawaka. Haiwezekani. Sina nini nini. Yule baba kibusara akasema, samahani, samahani nimekusumbua. Hebu acha nitazileta mwenyewe. Kwa sababu tusije tukainua ugomvi hapa ambao tukajaza watu. Sawa, hey, najua na nini? Yaani mimi nisema najuta kuolewa na wewe. Sasa watu wanasema si uende kwenu. Si uende kwenu. Kweli kwao ametoka hana ambacho anacho. Mtu anakwenda kumtolea Mungu tu. Yaani ni kwa ajili ya kumtolea Mungu. Hivi naumwa mama tu mbo jamani. Afu leo nina mama tu. Yaani basi tu kuna namna inakuwa shida kwenye mfumo. Yule mama akawaka. Haiwezekani, nani na nini? Hizi gunia 30 ningeziuza. Ningeziuza kabisa nikamalizia ile nyumba yangu. Kwanza nimeshakwambia mimi haya mambo ya kutoa toa nimeshakwambia mimi hapa kwanza. Na ni kweli ni mchoyo. Hata yani ukiona amekupa nyama ujue imeharibika. Kwa hiyo na wewe tu ichukue ukaitupe. Wewe hata wewe huwezi kuila. Ni kawaida. Ndio imeharibika. Kwani hatutoe vitu vilivyoharibika? Si wengi tunatoka vitu vipi nani anatoa? Ni wachache akanunue robo akukatie tu upike mwenyewe. Wengi tunapika ikiharibika ndio tunagawa. Na ndio kawaida. Sasa hiyo sadaka gani hiyo? Eti ni sadaka hiyo umempa mtu? Walisema vibaya kutupa. Vibaya kutupa, unaacha mpaka viharibike. Kuna watu wamekuja wangapi kwako kukutembelea? Na ziko nyumba za namna hiyo nyingi tu kwenye nafasi zetu. Hawezi akakupa alichopika. Sahau. Utapewa kilicholala, sio kilichopikwa. Na ni kawaida. Sasa mfumo wa namna hii unategemea kuongezwa kweli na Mungu? Hata akikuongeza na kuweka akiba.
Maana yake tayari kuna namna ambayo haiko kwenye mfumo wako. Ukawazolee watu nyama iliyokaa wiki. Uwape. Hata mimi ulivyonipa na mimi naenda kuitupa. Sasa nani akaile? Hata kama ni umaskini, sio namna hiyo. Lakini ni ukweli kwamba kuna shida kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo huyu mama sio alimuokota wapi? Yaani ni wamama fulani hivi ambao tayari hata humu wamo ndivyo ilivyo. Yaani kuna shida kwenye nafasi zetu, kuna shida kwenye nafasi. Ni mfumo ambao tayari upo. Ukiona kakupa kitu, wewe na wewe kiongozi tu, hata usikinuse, katupe. Maana hakiwezekani kulika, hakiliki. Jamani, tupo eh? Eti aile kabisa eti kukaangie mayai. Ah, wewe una wakati mwingine. Kabisa. Eti karibu mtumishi wa Mungu utakula vya kulala. Vya kuchacha. Sasa mtumishi wa Mungu anaenda kula vya kuchacha. Unasikia tu tumbo kila kusema kwa jina la Yesu tulia. Kumbe tumbo halitulii. Kumbe vilivyoliwa sio vya siku hiyo. Ule vina umepigwa wiki. Nyama hadi inanatuka. Ukiitoa hivi unasema hivi ni nyama au ni nati? Yaani basi tu, lakini ni maisha jamani. Kwa yule baba kibusara akawa ameondoka, akarudi yule baba sasa jioni akawa anaongea na mke wake. Lakini mimi umenikuta hivi ni kwa ajili ya hivi. Yaani mimi ninaishi hivi toka zamani. Sijawahi kuchukua fungu la 10 la mazao yangu toka nazaliwa mbele za Mungu. Kwa hiyo huwa anafanya hivi na baraka zangu na maisha yangu yote unayoyaona huwa anafanya hivi. Hakuna. Sasa hivi utafanya ninavyotaka mimi. Yule baba akasema sawa, wala hamna tabu. Hapa nilikuwa na deni la gunia ngapi? 30 kwa ajili ya Bwana. Akaziacha zile gunia. Akafanya hesabu zake anavyozijua yeye, akanunua gunia 30, akalipa. Akamwachia yule mdada zile gunia, akamwambia wewe si unataka gunia 30? Na sikupi 30, tunakupa kabia gunia 100 hizi hapa. Chukua uza, nenda kafanya mambo yako unayojua, maliza kila kitu ambacho tayari unacho. Ila mwakani wewe utajilimia shamba lako na mimi najilimia shamba langu. Alafu vilivyo vya kwangu vitakuwa vya kwangu na vilivyo vya kwako vitakuwa vya kwako. Kuna muda tunaacha shilingi 1500 za matumizi, unasema haitoshi. Ila mimi nakwambia sina hela, na nasema haitoshi. Si tu momo eh? Na wewe chukua kaemee. Ila mimi sina hela na wewe umekaa nyumbani na huwezi kutafuta hata 1500. Si tupo ndani. Ah, mimi leo nasema tu jamani, muda wangu hata hivyo unaisha. Lakini nasema sawa, kuna muda wa kuelewa hali ya mtu, ni kweli. Na wengine tunajuana humu. Wengine wanasema mimi mume wangu bila kumkaba atoe hela. Mkabe kwa sababu ushamzoea. Lakini kuna wakati wa kuelewa nyakati zikoje. Mama, kisa si gunia 30 za Bwana. Unalia kwa ajili ya gunia 30 za Bwana. Mimi ndio nimekubadilisha sasa unabadilisha vitambaa, unavaa vizuri tu viatu tu konkodo. Unavaa ni kwa ajili ya hela yangu. Leo unaniambia nisimtolee Bwana. Huyu jamaa kwa Bwana ilikuwa haiwezekani. Amenunua gunia 30 kwa ajili ya kulipia deni la kitu ambacho tayari kakifanya mwenyewe. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Anasema siwezi kula, siwezi kula, siwezi kula sadaka ya Bwana, siwezi. Kwanza inapitaje? Jamani, wala sadaka tupo. Inapitaje? Unaanzaje kuila moja ya kumi ya Bwana? Unaanzaje? Inapitaje kwenye koo? Jamani, si tumo. Wapigaji tupo. Tupo sana. Yaani ni kawaida tu. Inapitaje? Inapita kwenye koo gani? Mungu ndiye aliyeniumba na kila kitu ni cha Bwana. Anaona sio vizuri, akaona bora aingie gharama anunue vitu alipe. Ila huo mwaka alimwambia sawa. Kwa hiyo msimu umefika, akamwambia mke, shamba lile pale nimekuachia utalilima. Si nilikupa gunia 100. Maana yake kwenye gunia 100 anajua kabisa utafanya unavyofanya wewe ulime. Unajua akili ya mtafutaji ni akili tu. Na kama ulizoea kukaa kuletewa tu wangalala ya mwagike, huwezi kutafuta. Sawa? Na huu mitaji ya watu inayoongoza kufanya kina mama. Mitaji ya kina mama inaongoza kufa duniani. Unajua kwa ajili ya nini? Hatupigi hesabu sana. Na mwanamke kwenye maisha yake ni mtu ambaye hajui kujibana. Mwanamke yoyote ni kawaida kabisa hajui kujibana. Wala siwasingizii, nasema ukweli. Mimi naweza nikakubali nile mara moja au nishinde na njaa, lakini ile hela ya malengo yangu niifikishe. Na tunagombanaga hapa kwenye ile eneo. Achia buku 5, nasema nina buku 2. Mara unajua hii buku 3 ni ya akiba na unajua umelenga kufanyia nini. Msala unaanzia hapa. Haya nipendi na nini na nyie kwenye kupendwa. Sio kama tunaelewana jamani. Lakini hiki ni kisa ambacho tayari kipo.
Mama watu mwezi wa 10 tu ule kavuta watu, kaingiza watu walime shamba, ni ana mbwembwe zote. Lima, panda na nini na nini. Unanitishia nini? Kalima, kapalia, tumeenda tumekuja tukachanulia hapa. Kwa hiyo kwenye zile heka zake hajavuna kabisa hata sado. Baba watu anaingiza magunia yale yale aliyoingiza mwaka jana. Gunia 600, 700 ndio anazoingiza ndani. Anasema hizi sasa ni zangu. Unajua hizi sisi tuligawana mashamba. Wewe kwako wewe wapi? Usiniulize wewe. Unaniuliza uliza mchawi mkubwa. Anajua mwanaume ndiye amemlogea shamba. Yaani mimi niache kufanya kazi zangu za kuingiza gunia 600 niloge shamba lako. Unajua kuna vitu vingine ni vituko. Lakini maisha haya ndivyo yalivyo. Amemuokota tu huko alikomuokota kwa nafasi fulani. Na watu wanasema hivi. Nilikuwa namsikia wana falsafa fulani. Mmoja anasema hivi, ni heri kuoa mwanamke aliyetoka kwenye familia za kitajiri mjinga kuliko kuoa mwanamke wa kimaskini mwenye akili. Ila ni falsafa zake sasa yeye. Kwa sababu kuna muda mwingine mpaka aje afike achangamke, aelewe huu ni mji, haya ni maisha tu na nini, inamchukua muda. Naweza kukuta mnakula pale sasa. Unajua huyo kuku nilimtoa wapi? Lakini vyakula tu hivi tunapigizana makelele ya vyakula vya nini jamani? Yule baba ameingiza zile gunia akasema kwenye hizi hutanizuia, si ndivyo eh? Wewe kule kwako shamba lako haujavuna hata. Mchawi mkubwa wewe, mwanga mkubwa. Ila kula utakula. Sawa, ila hizi ni kwa ajili ya nafasi yangu, biashara yangu na kazi zangu tu. Na kuanzia sasa kila mtu atakuwa anajilimia. Na sio kujilimia tu, na mtaji atakuwa anajitafutia. Kwenye kutafuta mtaji hapo ndio pagumu, si sawa? Lakini ni kweli ni vitu ambavyo tayari vipo. Ndio maana tunasema mtu aliyemuoa mwanamke kwa nafasi fulani akiwa na busara, mara nyingi mwanaume lazima awe supporter kwenye kila kitu ambacho anakifanya mama. Unaelewa? Na hiyo ni kawaida kabisa kwetu sisi. Ni kawaida. Na mwanaume mwenye kujitambua, na wala huwezi ukasema kitu kwenye nafasi yako kwa sababu unaamini. Mama ni mtu ambaye hawezi kujizuia. Sawa? Na ni asili, yani ndivyo tulivyoumbwa. Yaani taka ustake ndivyo ambavyo tumeumbwa. Unaweza ukamaliza wewe hela zote ukakosa hata 100. Sio mwanaume. Mwanaume sio rahisi kumaliza kabisa hela. Akose hata 100 emergency. Sio rahisi. Inatokea mara moja moja, lakini sio rahisi kwa nafasi zetu. Tunaelewa na wapendwa wangu. Kwenye nafasi yetu, huyu baba Mungu alizidi kumbariki siku moja baada ya siku nyingine. Na ndivyo ambavyo alikuwa. Mpaka tunazungumza mwaka jana, mwaka juzi alikuwa ananipa taarifa, ana uwezo wa kuvuna gunia mpaka 3,000. Hivi wewe namba ya mkulima anasema unachukua mifuko mingapi? Anaweza kuvuna gunia 3,000 kwa mwaka. Achana zile zilizolangua na nini, anaweza kuvuna gunia 3,000 mpaka 5,000 kiwango cha kawaida. Anaingiza shilingi ngapi huyu baba? Mahindi, mpunga, maharage nini? Unachanganya. Kuna mtu ana store ya gunia 5,000. Ndio umeolewa sasa wewe pale, unakuta gunia 5,000, alafu unasema eti ni za mume wangu. Haujaeuka? Eh? Haujaenda kituo cha polisi upige polisi. Uone namna wanavyokufanya. Yaani kuna namna tu inakuwepo, maana kuna jinsi inakuwa kwenye mfumo. Kuna muda unaweza kujikuta umechanganyikiwa tu, umekuwa mwewe, wakikupima wewe huwa huna, ila kuna namna tu vile vitu vimekuchanganya. Maisha yana namna, yana mwendo wake jamani. Tufike sehemu tupige hatua, lakini jua mtoaji huwa haishiwi. Huyu baba anakuambia hajawahi kula sadaka ya Mungu, hajawahi. Na ni kawaida yake huwa anafanya hivyo. Kila mwaka kuna namna inakuwa. Huo mwaka ambao mke wake alifanya hivyo, tukio lake kubwa, alienda kwa mchungaji akaongea naye sana. Akamwambia hata chakula cha mwaka huu baba usisumbuke, nitakupa mimi. Na kama gunia 20 hivi, mahindi gunia 10, mpunga gunia 10, basi zinakutosha. Zinanitosha. Asante sana. Yule mchungaji wa Bwana anasimama, sawa, anapiga magoti mbele za Bwana, anamuomba Mungu, anamshukuru Mungu. Unacho kuongezewa? Ni kweli kwamba kuna namna inakuwepo, lakini ni kawaida yake, ana roho ya utoaji ndani na hawezi kumwambia mtu kama katoa. Naelewa. Sasa utoe kwangu afu nitangaze. Bwana usitoe kabisa. Alimempa mchungaji gunia 5 leo. Yaani watu wanaona natoka mndani natembelea gunia zako, una maajabu wewe. Naingia na kutoka, anakula gunia zangu. Na mke wangu kabisa unaona, tunakula gunia zako wewe. Kuna watu wanadharau. Ndio maana kuna muda ni kweli utoaji ni siri. Kuna namna mtu anatakiwa asimame kwenye nafasi yake. Kila mmoja ajue wajibu wake kwenye eneo lake. Lakini kumjaribu Mungu kunaanza na wewe mwenyewe.
Ni lazima ujae na roho ya upendo kwanza, ndipo utakapoona makusudi ya Mungu. Mungu hawezi kukunyimia milango, hawezi kukufungia milango hata siku moja, hawezi. Lakini tukisimama hivi tulivyo, jamani, hii imani yetu itabaki kuwa ya kurithi hivi na hatutakuja kuona mabadiliko. Ni kwa sababu tunahitaji mabadiliko makubwa kwenye kanisa. Tunahitaji mabadiliko makubwa. Tunahitaji kufanya sherehe huko mbele kubwa za watoto na nini, lakini bila fedha hatuwezi kaenda. Maana tunahitaji neema Mungu. Bila milango ya Mungu kufunguka hatutaona kitu. Dhiki na shida itatupata. Tunahitaji kufunguka kutoka hapa, tupige hatua. Siri kubwa ya Suleimani kufanikiwa ni kutoa. Siri kubwa ya Ibrahim kufanikiwa ni kutoa. Siri kubwa ya Yakobo kufanikiwa ni kutoa. Wao walijenga madhabahu, zile madhabahu zilikuwa zinakula mawe. Madhabahu yoyote ina tabia ya kula, hata madhabahu aliyojenga Elia ilikula. Na kawaida kinapoliwa kitu lazima kishushwe kitu. Ndio kawaida. Mungu anahitaji neema, anahitaji baraka, kuachilia. Yeye ni kama baba kwetu, ila hawezi kutubariki kama hajatuona. Nafikiri tunaelewana eh? Unahitaji kusimama mahali ulipo. Mungu akutie nguvu mpendwa, akusaidie, akujalie mambo mazuri, akufanikishe katika mipango yako. Nahitaji kukuona tu unakaa kwenye neema yako na njia yako. Usiogope, usiseme sasa kaka mbona amesema hivi. Nimejaribu tu na hili swali au hili somo nimefundisha kwa sababu kuna watu wameniuliza maswali sana wiki hii, wengi kwenye habari ya mfumo huu. Nikaona basi nikufundishe hata kwa ufupi tu upate nafasi ya kujua. Unayetaka kutoa, jipange, maana kutoa ni vita. Jaa upendo wa kweli na usije ukamwaza Mungu vibaya. Kaa kwenye tafakari yako, muombe Mungu. Hata mume wako asijue. Kama unaona mke wako pia ni tatizo kama huyu jamaa, wakati mwingine toa bila mke wako kujua, ili uone, maana baraka zitakujaa tu. Ndivyo ilivyo, ni asiri nafasi yako. Lakini toa kitu ambacho ni kikamilifu, safi na kimenyooka. Usitoe mbele za Bwana kitu kilichoibiwa. Usitoe mbele za Bwana vitu ambavyo ni vya wizi, vitu vya kudokoa dokoa, sijui umepiga maji, umekunywa sijui mchemko, ukaja ukatoa. Usitoe hivyo. Toa kitu ambacho ni halali yako, kimeshiba baraka za Bwana, kimejaa utoaji wako, ukamili wako, nguvu yako, hicho mtolee Bwana. Lakini kile ambacho unasema niliwagonga, hicho kigonge pia. Maana usimsogezee Mungu. Mungu sio dhalimu. Unaelewa hapo? Mungu sio nani? Sio dhalimu. Kwa hiyo tengeneza mfumo wako ambao utakusaidia kwenye nafasi yako. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu, amen.